Na moja kwa moja utakwenda kujifunza habari ya mwanamke aombaye. Maombi ni tendo la imani linalofunuliwa kwetu kwa neno la Mungu kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Kuomba sio maisha ya kubunibuni, kujitahidi, kujitafutiza we mwenyewe ufanye kwa namna yako, bali haya maisha tumeyapokea kutoka kwa Baba. So maisha ya maombi ni maisha ya viwango vya juu, sio maisha ya watu dhaifu, sio maisha ya watu wanyonge. Haya ni maisha yaliyotoka juu, yako juu ya maisha yote. Haleluya. Na tunapozungumzia maombi, tunazungumzia mazungumzo yanayohusisha pande mbili. Ni mazungumzo yanayohusisha pande mbili. Hizi pande nitazisema. Kwanza, kuna upande wa moyo wa mwamini, lakini pia kuna upande wa moyo wa Mungu. Hakuna namna unaweza ukasema unaomba ikiwa moyo haujahusika. Siri na ushindi na mafanikio ya maombi yamefichwa ndani ya moyo. Ikiwa moyo wangu hauneni ila kinywa changu kinanena, bado sijaanza kuomba. Kile ambacho ninakitamka kinywa changu ni kile ambacho kimezaliwa kwenye moyo. Mungu husikia kutoka kwenye moyo. Ikiwa moyo haujasema, kinywa kinanena, basi Biblia inaniambia huko ni kupayuka payuka. Siku zote mtu aombaye ni mtu anayewekeza. Maisha ya maombi sio maisha ya potapotea. Ndio maana anasema kila aombaye upokea, kila abishaye atafunguliwa, na kila atafutaye atapata. Kuna uthibitisho mkubwa ndani ya maisha ya maombi. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Luka 18, Luka 18, utaanzia mwenye mstari wa kwanza mpaka huko chini. Biblia inaonyesha mfano. Mfano aliuelezea Yesu. Akasema kulikuwa na mtu anaitwa kadhi dhalimu. Lakini huyu kadhi kazi yake ilikuwa ni kuamua watu. Alikuwa judge. Kazi yake ni kuamua watu. So mwanamke akamwendea akimwambia, nataka unipatie haki yangu. Lakini yule judge akawa mgumu, akawa mgumu, akawa mgumu. Huyu mwanamke akuangalia ugumu uliokuwa ndani ya yule judge. Biblia inasema hakuacha kumwendea, akamwendea, akamwendea, akamwendea. Judge akakereka. Haleluya. Akasema nitampa mwanamke huyu haja yake kwa sababu ananisumbua. Haleluya. Lakini huu mfano haumaanishi kwamba Mungu ndivyo alivyo. Anaonyesha kiwango cha mwanadamu kwamba kadri unavyokwenda atakupa tu kwa sababu moyo wake ataona kuchoshwa. Lakini anasema sio kama mimi ni, sio mimi Baba yenu wa mbinguni sivyo nilivyo, nitawapa haki yenu upesi. Akirudi Kwenye sura ya 11 anaonyesha tena mfano. Anasema kulikuwa na mtu akatembelewa usiku. Sijui alitokea wapi, sijui Mwanza, sijui Sumbawanga, Mungu amsaidie. Saa 8 za usiku kaingia, na njia yote inaonekana hakula. Sasa nalalaje na njaa? Huyu aliyetembelewa kuangalia masufuria yake, mahotpot yote ni meupe, hakuna kitu, kwa sababu hakutarajia mgeni. Lakini anajua jirani yake ana kitu, jirani yake ana kitu. So akaenda kwa jirani, akagonga, akagonga, akagonga. Jirani amelala na watoto wake. Anamjibu juu kwa juu, lakini kwa sababu aliendelea kugonga na kugonga, kwa sababu ya ile disturbance, ilibidi afungue mlango ampe haja yake. Sikiliza, Mungu anatufundisha kwamba kila aombaye atapokea. Sasa nataka uangalie attitude. Huyu ambaye alijiliwa na mgeni usiku, alipoenda kubisha kwa huyo ambaye alikuwa amelala, huyo ambaye anabisha, angalia moyo wake ulivyokuwa umechotwa na kile ambacho alikuwa anakitaka. Hakuangalia kwamba mbona amki, kwani anijibu dharau. Yeye yuko focus na kile ambacho amekiendea. Hakukata tamaa, hakuvunjika moyo, hakusumbuka na chochote, mpaka alipoona moyo wake unakipata alichokiendea. Maombi ni moyo. Unamuona mwanamke anaitwa Hana. Hana akupata mtoto. Penina wakati ana watoto 10, hana hata mmoja. Hey. Alipomuona huyu kuhani Eli, alipomuona Ana anaomba, hakuelewa kwamba amelewa. Aliona kitu cha ajabu, kwa sababu mtu alijisahau akapotelea huko. Hey. Yaani kama mwili na nafsi vilikuwa vimeachana. Hakujua hali ya mwili wake ikoje, alikuwa amepotelea huko. Hey! Amwambia utashikamana kilevi chako hata lini? Anasema Bwana, sikulewa, nimeumimina. Ndipo mbingu zikasema na uwe na haja ya moyo wako. Moja ya vitu lazima uvielewe, maombi ni maisha ya faida ya 100%. Maombi sio maisha bahati nasibu kwamba nitaenda nipate au nisipate. Hapana. Maombi ni maisha ya kupata tu, kupokea tu, kushinda tu, kuinuka tu, kuwa kileleni tu, kupokea nguvu tu. Yaani kila chema unachokijua kiko ndani ya maombi. Kasome Biblia yako vizuri. Hapa unaongea maneno, moyo huku unasema kikoba kesho, kikoba marejesho. Unaelewa? Marejesho kesho natakiwa nirudishe 52,500. Sasa hivi na 12,000 tu. Natakiwa nirudishe. Sasa iweje? Baba asante. Baba asante. Huku kikoba, baba asante. Baba asante. Sema, nitamwendea dada nani atanipa. Ataniboost 10. Baba asante. Baba asante. Yaani haupo Hauombi, haujaanza maombi. Ndio utakuta watu wameachoka maisha ya maombi, wameachoka. Watu wanaona maombi kama kulima, lakini maombi ni mazungumzo. Moja ya vitu watu wanatakiwa wafurahie ni maisha ya maombi. Wanatakiwa wafurahie. Yaani moyo wako kama hakuna maombi unasikia kuumwa, unasikia kuumwa. Unajua kuna jamaa anaitwa Daniel. Daniel aliwekewa vikwazo kwenye maisha yake ya maombi. Lakini Daniel alikuwa ameathirika kimaombi. Unanielewa? Alikuwa ameathirika kiasi cha kwamba tayari mtego umetegwa kwenye maisha ya maombi. Sasa anasema, sasa nitaishije bila kuomba? Sasa itawezekanaje? Yaani haiwezekani. Yuko programmed, haiwezekani. Kwa hiyo liwe na liwalo, mimi nitaomba. Ni heri ushitakiwe kwa kuomba kuliko kukaa kwenye vibaraza. Unaelewa? Unakaa kwenye vibaraza, unamwamini mtu, unamwambia Bwana, mwanamume hayupo, mwanaume hayupo. Wiki ya tatu sielewi, mambo magumu. Sasa wewe unafikiri huyu hapa yeye ana majibu, lakini kama yeye angekuambia cha kwako cha mtoto. Ukisoma Biblia yako kwenye Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3, kuna makatazo pale. Kwenye mstari wa kwanza kuna makatazo. Anasema msiende njia ya wakosaji, wala msikae kwenye baraza la uovu. Kuna namna unaweza ukajikuta baada ya kumimina moyo kwa Mungu, unamimina moyo mahali ambapo itakuwa dhihaka. Suni itakuwa dhihaka. Hayo maneno unamwambia huyo utayakuta kwa sababu hana kifua. Ndio maana Mungu kuna vitu ambavyo vimejaa kwenye moyo wako. Hakukwambia uende kwa, amekwambia njoo uniombe. Haja zako zijulikane si kwa bali kwangu. Haleluya tu wa Mungu. Siku zote lazima uelewe, usiuache moyo wako kwenye kitu kingine alafu unasema unaenda kuomba. Hakikisha moyo wako uko hapo. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Yakobo, kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari pale wa 16 17, anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii. Sasa unajaribu kuiangalia hiyo bidii ni ipi? Hiyo bidii ni ipi? Kwa sababu watu wa Mungu, kuleta moyo wako kwenye maombi ni vita. Nakwambia kuleta moyo wako kwenye maombi ni vita. Usiuache moyo nje. Sasa anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii. Alipoomba kwa bidii kukawa na matokeo. Ukumbuke Eliya alikuwa mmoja huyu. Alichokiomba kikaathiri taifa zima. Lakini anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa hiyo usije ukakaa ukasema alikuwa ni wa maajabu, alikuwa na mikono 6, alikuwa na vichwa viwili. Anasema alikuwa mwanadamu kama, lakini kilichotokea aliomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii ni kupi? Kuomba kwa bidii ni kule kuleta moyo wako kwenye maombi, akili zako kwenye maombi, nguvu zako kwenye maombi, na roho yako kwenye maombi. Yaani wewe wote uwe hapo. Kwamba utakuwa umeishinda vita ya kunyang'anywa, kunyang'anywa namna zako nyinginezo, utu wako wote wa ndani na wa nje, ukae kwenye unachokisema kwa Mungu. Tunapoomba watu wa Mungu hakunaga michezo.
Hapo ndipo uumbaji unapofanyika. Oh my God. Hapo ndipo ambapo maajabu yanazaliwa. Anasema Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Alizaa. Kwa hiyo ndani ya ulimwengu wa maombi ndipo panapozaliwa vile ambavyo fedha haiwezi kuvinunua, wenye vyao hawawezi kukupa. Nakwambia chochote katika ulimwengu hakiwezi kukufanyia, lakini ndani ya ulimwengu wa maombi. Haleluya. Huyu mwanamke Hana, kama angekuwa ni wa leo, ina maana ameshatembea mpaka India, ameshakwenda, katembea mahospitali yote kamaliza, tiba mbadala zote kamaliza. Haleluya. Hakuna majibu, hakuna majibu. Lakini kilichomfanya ampate Samueli na wale wengine wote waliozaliwa baada ya hapo ni kwa sababu chumba cha siri. Hey, haleluya. Chumba cha faida, chumba cha matokeo, chumba cha kuzalisha, chumba cha miujiza, maombi. Unaweza kuwa unakimbia huku na kule, unakimbia kule na kule, lakini wewe umekaa ukasema na Baba, ukamshirikisha, ukaachilia moyo wako ili Mungu ajifunue kama alivyosema, kila aombaye atapata. My Jesus, uko vizuri? Sasa maombi sio kituo cha kupeleka shida tu. Haleluya. Maombi sio kituo cha kupeleka shida tu. Watu wa Mungu, shida sio za kila siku. Shida huja kisha uenda. Shida huja kisha upotea. Lakini maombi sio kituo tu cha kupeleka shida. Ijapokuwa waweza kupeleka shida zako, lakini maombi sio kituo cha kupeleka shida tu, kwa sababu kama maombi ni kituo cha kupeleka shida, ina maana baada ya shida zangu kuisha siombi. Unamhitaji Mungu katika kila swala la maisha yako. Unamhitaji Mungu uwe mlimani, uwe bondeni, uwe tambalale, unamhitaji. Kwa kile kiwango. Naomba unielewe vizuri. Jesus. Kulikuwa na dada. Yeye dada alifanikiwa kifedha. Alifanikiwa kifedha na specify kabisa kwamba alifanikiwa kifedha, yani alikuwa na fedha. Kwa sababu kuwa na hela hakumaanishi kwamba umefanikiwa. Ila mtu anaweza tu akawa amefanikiwa kifedha, lakini kufanikiwa kifedha haimaanishi umefanikiwa kiroho. Au tena masomo mengine. Sikiliza watu wa Mungu. Alipoendeleza zile biashara zake, akafika mahali akagota. Akaingia kwenye mikopo. Akakopa fedha nzuri tu akaiwekeza. Lakini kwa sababu mifumo yake haikuwa mifumo iliyokuwa na ufanisi wa kiutendaji kama alivyotufundisha mtumishi wa Mungu, akajikuta hata ule mkopo hawezi kuulipa. Kwa akaingia kwenye msukosuko, akafilisika. Yule alionekana ana kila kitu akajikuta anauza gari, anauza nyumba, anauza, ameuza, kauza, kauza, kabakia yepi. Lakini huyu dada alikuwa na mjomba wake waziri. So wakati ana fedha akawa amejikinai kusema kwamba mimi niende kwa mjomba.
Ukienda kule wanakunyali, ukienda kule wanajifanya wako juu, ukienda kule mimi naishi maisha yangu bwana, mimi naishi maisha yangu. Kwa mjomba akaishi hivi na yule dada naye akaishi vyake. Ikapita miaka ya kutosha, hakuna salamu, hakuna matembezi, hakuna mwingiliano. So alipoishiwa kabisa kabisa, watu wakamwambia, jamani, mjomba wako lakini si anazo, si uende pale akusapoti ili uendelee. Akajitia nguvu. Kufika mjomba yeye anazo. Sasa ile swala, mjomba nimekuja, nataka mjomba, nina shida, nina shida, naomba tu mjomba, kama utakuwa na milioni 10 nisaidie mjomba. Sema wewe, hata salamu, hata heshima, mimi nimekulea, lakini siku zote umekuwa na mambo yako huku na huku, nimesikia taarifa zako unavyosema kwamba hauhitaji, kwa sababu sisi tuna majidai. Leo sisi tunajidai, ndio unakuja kwetu tufanye kitu kwa ajili yako. Kwa kuna kitu lazima ukielewe kwamba ninaposema maombi ni uwanja wa shida, ina maana hakuna namna ambayo yani mimi natakiwa tu niende kwa Mungu nimwambie Mungu, Baba asante, nakushukuru, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa ajabu, Baba asante. Nikavunga ukurasa nikaondoka. Kesho tena, Baba wewe ni wa pekee, Mungu umefanya uwezo wa nguvu zako juu ya maisha yangu Bwana, hivi nilivyo e Bwana ni utukufu wako, fadhili zako zimenishika, umefanya matamio makubwa, wewe Bwana uliye hai siku zote, Baba asante. Sina shida hapo, yaani namfunua Mungu tu. Asante Bwana, umeifanya miisho. Mimi ni kazi ya mikono yako Baba. Umenistahisha katika mema e Bwana. Umenifunua katika utukufu Jehova. Niingiapo ni wewe Baba, nitokapo ni wewe Jehova. Asante kwa upendeleo, asante kwa kibali, asante kwa utendaji wako. Nimemuona Roho wako na kazi zake ndani yangu Baba. Niseme nini na kushukuru Baba, wewe ni wa pekee. Haleluya. Unaondoka. Mungu anasema njooni tusemezane. Leta hoja zako, sio tu shida. Kwa sababu ninapoendelea katika vile kusema na Baba, kumtukuza na kumwadhimisha, mimi nakwambia, oh my Jesus, siku ukiwa na shida ni nyepesi, ni nyepesi, nitaipeleka kama kwa baba yangu. Amen, amen. Namuona mwanamke aombaye katika jina la Yesu. Kuomba sio karama. Hakuna karama ya maombi. Kazi angalize karama 9 pale. Hakuna mahali pameandikwa kuna karama ya maombi. Usije ukasema wamejaliwa. Hapana. Maombi ni mazungumzo. Unapoomba, huyu Mungu au Mungu anakuwa baba. Anakuwa baba. Kwa hiyo unakwenda kuongea na baba yako. Ndio maana unaona maombi ya Yesu kwenye Yohana 17. Unaona anarudia mara nyingi, anamwambia Baba, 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 Baba. Tunapoomba Mungu anakuwa baba yetu. Kwa hiyo unakuwa na uhuru wa kujimimina, wa kujiachilia. Yeye ni baba. Haleluya. Sikiliza. Biblia inasema yeye asiye na roho wa Mungu huyo sio wake. Kwa sisi ambaye tumempokea roho wa Mungu tayari tumepewa neema na maisha ya maombi. Ndio maana wenye roho wa Mungu tunamuita Mungu Abba, yani Baba. Oh my God, tukiugua kusikoweza kutamkikwa mbele za Bwana na haja zetu. My Jesus, na haja zetu zinapatikana mbele zake. Wanadamu wana ukomo.
Si ajabu hawawezi wakatekeleza na kufanya kile ambacho wewe unakitamani kitokee, lakini Bwana yeye aliyefanya misingi ya nchi, yeye aliyekuuluku na kukuumba, yeye aliyekutegemeza kwa pumzi yake, yeye aliyekupa wokovu, hatashindwa. Haleluya. Anasema mimi ambaye sikumwachilia mwanangu bali nilimtoa kwa ajili yako, nitakosaje kukirimia na mambo yote? My Jesus. Ni majira ya kutambua. Usiache unatoka tu hujaongea na Baba. Hapana. Oh. Maisha yatakuwa mtego. Kila kitu kinakugharimu. Kila kitu kinakutesa. Kwa sababu wewe nguvu zako unatoaga wapi? Wewe nguvu zako unatoaga wapi? Mafunuo ya njia unayoiendea unatoaga wapi? Kwa sababu Yesu alipoomba ndipo alipojua nifanyeje juu ya hili, niliendeje hili. Akajua namna na jinsi mambo yalikuwa yatokee tu juu kwa juu. Alikuwa